Zinaweza zikasababisha ambazo zitaingilia upande wote, upande wa wanaume na upande wa wanawake.
Mm.
Ya kwanza inaweza ikawa ni baadhi ya magonjwa ya akili ambayo yanaweza kusababishwa na msongo wa mawazo, hofu, lakini muda mwingine kujiona kama maumbile yako hayapo sawa.
Mm.
Ukijiangalia, yani unajiona kwamba unajitofautisha na watu wengine, hapana, mimi nahisi sipo sawa.
Mm.
Lakini hiyo ya kwanza. Lakini sababu nyingine ambayo mtu anakuwa addicted au anakuwa mwathirika wa masturbation au
Mm. Kujichukulia sheria mkononi.
kujichukulia sheria ni kwamba mtu anajaribu kufanya hivi ili kuepukana na ule msongo wa mawazo, si ndio?
Mm.
Lakini pia sababu nyingine anajaribu kuona kwamba sababu nyingine ambayo inaweza kusababisha ni kwamba mtu anakuwa haoni tena umuhimu wa kuwa na mpenzi, hasa mambo ya usaliti yanapoingia, si ndio?
Mm. Mm.
Mambo ya kudharauliwa, kwa sababu tunajua muda mwingine tunakuwa kwenye mahusiano lakini tunadharauliwa, mtu anakuambia kwamba hufai chochote, yani anakudharau.
Mm. Mm.
Kwa mwisho wa siku na wewe ukisha ile kitu kisha kuingia ndani ya nafsi yako, psychologically nao unabadilika kuona kwamba okay, hamna haja tena ya kuwa na mpenzi, hamna haja tena ya mapenzi, kwa hiyo ni afadhali nikifanya hivi mimi nitaridhika.
Mm. Mm.
Lakini kitu kingine ambacho kinaweza kikasababisha ni ile hali ya kuwa mkiwa, huna mahusiano kwa muda mrefu, si ndio?
Mm. Mm. Mm.
Kwa mwisho wa siku unakuwa, nasema kwamba unakuwa bored na mahusiano, hasa kama haya vitu vyote pia hata navyo usaliti vyote vinaingia.
Mm.
Kwa mwisho wa siku mtu anaweza